Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anayekutafuta kukutana kwa zora kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Diva the Boss. Wema Sepetu bana, baada ya kuona mwanadada Diva the Boss ameweza kuandika makala ndefu kweli hapo page yake ya Instagram. Wema Sepetu amekuja kutia neno kwa sababu Wema Sepetu pia ni miongoni mwa watu ambao siku ile ambapo Diva the Boss alikuwa analia, aliweza kusimama naye na akamwambia pole sana, haya ndio maisha ya mapenzi, haya ndio mambo ya mahusiano. Kwa hiyo pole sana Diva the Boss, jitahidi tu, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu. Lakini baada ya kuona Diva the Boss tena amerudiana na mwanaume, Wema Sepetu pia amekuja kutia neno lake hapa, amekuja kuzungumza, amekuja kuongea kitu kwenda kwa mwanadada Diva the Boss, licha kuwa watu wengi wanamuita ni tapeli. Kwa mfano hapa kwamba mmeo akili zake ni za kivulana, kwa sababu kama uliweza kumvua nguo halafu mwisho wa siku mnakuja tena kurudiana, labda kama mlikuwa mmepanga mpango wa kuweza kutapeli watu pesa halafu mje mrudiane. Kwa hiyo mlifanya hivyo kwa makusudi kabisa, mkijua kwamba hata kama ni kuchafua namna gani vipi, huu ni mchongo tu ambao tumeupanga mimi na wewe, halafu mwisho wa siku tukishapata pesa tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kwa Diva the Boss wanamuona kama vile ni tapeli. Ametumia nguvu kubwa sana kumfanya mume wake aonekane pia ni mtu wa ajabu. Lakini watu wengi wanaamini kwamba ni mchongo tu, hawa ni matapeli, walifanya hivyo wakitaka wapige pesa. Sasa mwanadada Wema Sepetu bana amejitokeza kwa mwanadada Diva the Boss baada ya kuwa ameandika ile makala ndefu kweli, ambayo makala inaenda kwa mwanaume wake, lakini pia kwa yule mwanamke ambaye alikuwa inasemekana ni mpenzi wa huyu Abdurazak. Yeye Diva the Boss amekataa kwa sababu mume wake inaonekana amemkana live yule mwanamke. Kwa hiyo kitendo cha kukanwa live mbele ya watu, Diva the Boss akafurahi kweli, akafurahi akasema kwamba yes, naona mambo ndo yamenoga kweli kweli. Sasa Wema Sepetu yeye akaja akasema kwamba kelele moja tafadhali, wanaposema wapenda nao wakigombana, beba jembe lako taratibu. Ndo hii sasa. I'm happy for you, I'm happy for you. Kiukweli ninafurahia sana kukuona umerudiana na mume wako. Huyu hapa akaja sema kwamba wewe na wewe baby. Diva the Boss akamwambia Wema Sepetu, baby ndo hivyo, mimi nimerudi bana. Wasema ameoa huyo asioe thubutu, mbona aliojiwa hakujibu kitu mbele yako? Ovyo, mwenye sura yake mjini sura 93 mewa kaoa, jimama lina pesa na linampenda kufa. Wema Sepetu nunua. Okay, unasema kwamba kwa kweli Wema Sepetu, yani mimi siwezi kuingilia ugomvi wa watu wanaopendana. Ugomvi wa watu wanaolala uchi sio wa kuingilia. Wasema kwamba tena watu wanashuka moja tu. Wasema Wema Sepetu, nimegundua sababu watoto wenu wangedhalilika sana. Diva, hawa wanawake wa siku hizi bila kuwafunga hawa ni wasumbufu sana. Mume wako ameshakuroga, ndio maana hauna ujanja. Wema Sepetu, na wewe unafurahia kabisa huyu mwanamke tapeli. Wasema Diva bana, na kulia kote na kuhama usiku hadi Gimana akaja kukusaidia. Astaghfirullah, mapenzi shikamoo. Sasa mbona siku nyingine usifanye hivyo, kugombana kawaida, ila usimalize usimzalilishe meo mtandaoni. Mlimsema vibaya, leo umerudi kwake. Wema Sepetu, uendelea tu kulala na wadogo zako, kizazi kizidi kusogea ndani. Unafurahia ujinga na wote ni wale wale. Diva pamoja na Wema Sepetu akili zenu ni moja. Wasema Wema Sepetu chimama, tuache kidogo jamani. Wasema Wema Sepetu upo. Wasema da Diva kiboko kabisa. Wema Sepetu shoga yangu kalime hata malimao utavuna uchachue kachumbari ulie ugali. Wanaojifunika shuka moja sio kwa kuingilia hata siku moja. Eti hutaki kukewenza wakati ulimkuta mganga ana wake zake na watoto. Emtulia wewe mwanamke. Wasema Wema Sepetu usishabikie huyu mpuzi tapeli mkubwa. Wema Sepetu wewe naye unajizalilisha tu. We moja haitoshi kelele tu jamani. Mange Kimapi ngoja amke aingie kazini kwake Diva the Boss, ila mahali ya milioni 500 TZ tunayo au ndio maua ya kutuma. Wasema kwa Wema Sepetu, kwa hiyo pesa zetu tulizotuma itakuwaje? Mwambie shoga yako atupe pesa zetu, hii sio sawa. Wasema Diva the Boss, kuwa makini sasa na maisha yako, usiongee mambo yako mitandaoni. Huoni shangazi Dida anavyokunyenga? Anataka story akome yao.
Mbona jamani, jamani, kaandika vitu vya ajabu. Wasema Diva the Boss, mwambie shoga yangu mie nakupenda bure, wanyoshe, acha hata kama akikuonea wivu, wewe endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu na ubaki na mume wako. Wewe tunapendaga sana hii statement cause ni ukweli mtupu. Wasema Diva, wewe dada jifunze kuweka akiba ya maneno. Hivi ushawahi hata kujiuliza kwa nini tunapewa cheti cha ndoa kabla hatujaishi? Nimekaa pale, wewe endelea kuleta kila kitu hapa kwenye Insta. Usifanye mambo kwa kuwafurahisha waja. Ungekuja kuishia pabaya zaidi, utakuja kuaibika zaidi. Laya Diva, laya kwa Mparange imesha kuharibu na utokingo. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wasio kwamba hueleweki mwanamke, unatuchanganya sana, yani hueleweki kabisa. Diva the Boss, ungekuwa dada yangu mimi ningekukana kabisa mbele za watu. Wasema uliandika Abdul ni mnyama, lakini leo hii unamsifia eti ni mume wako. Wanawake hamna akili kabisa. Wasema da, nimeona Diva anatumia nguvu kubwa sana kumfanya mume wako akupende. Kwa nini usingekuwa unakaa kimya? Mambo ya ndoa usipende kuleta kwa media, unazalilika wewe. Hivyo nadhani huu mtandaoni watu hawana ndoa. Yaani ukiamua kuondoka kwenye ndoa, ondoka kweli. Ama ukiamua kuvumilia, basi vumilia kweli. So kidogo tu umepost Insta kuaminisha watu kwamba haupo yule mwanaume, haikusaidii chochote. Kila mtu awe anajua maisha yako. Mwisho wa siku huna unachokifaidika zaidi ya kujidhalilisha. Kila mtu atakwambia wewe ni mtu wa ajabu sana. Wasema aisee, kama dada anasema nimefurahia kurudi katika ndoa yako, hongera sana, lakini ni kuasi mdogo wangu. Mwanaume ni kama mtoto kwa mamake, hivyo anapokosea unatakiwa utulize akili kwanza, na ili ufanye maamuzi sahihi na usikurupuke tena, na si lazima kuweka ishu za kifamilia nje. Unatakiwa utumie busara za kuwa mpole, ufuatilie kinagaubaga mpaka unakuja kuamua maamuzi, una ushahidi wa kutosha. Mdogo wangu mwanaume ni mchango wa tumbo. Leo yes, kesho no. Hivyo muhimu kuwa na busara na subira sana katika ndoa. Usifikirie ndoa ni kitu kidogo, ndoa si kitu kidogo. Ndoa inapofungwa malaika wote huchekelea kwa ndelemo na vifijo vingi. Mbingu na ardhi vinafurahika. Unadai taraka, mbingu na ardhi vinalia, vinatetemeka. Hivyo jitahidi sana moyo wako kufanya kuwa na subira ya kutosha. Unaposikia jambo just relax, na hapo shika uzu, swali la kaa zako mbili, ongea kwanza na Mola wako, kisha utapata utulivu wa moyo, na kama utafanya maamuzi tayari moyo umetulia. Na utakia mapenzi mema na mmeo, lakini pia jua tu nimefurahia kurudi kwako, kurudi kwa mmeo. Endelea kulinda ndoa yako. Narudia tena, linapotokea jambo tulia kwanza ndio ufanye maamuzi. Na kupenda Diva the Boss sana tu. Usione nimeandika gazeti hapa ukachukulia nimejaribu kukuelewesha ukubwa. Ukubwa ni dawa mdogo wangu. Kwa hiyo jifunze kuwa na moyo mpana.